Unaweza kufanya shughuli gani?
Biashara.
Biashara. Okay. Na si ungeenda wakakupima tena upya hospitalini kuona kama hali yako imekaa vizuri, au umesha
Naenda hospitali.
Enda hospitali eh? Ili upone kabisa.
Ndio.
Mume wako yuko wapi?
Mume wangu tuliachana, tunaishi vijijini kijiji cha Kwaga.
Yuko kijiji cha Kwaga. Hamuishi wote. Na dada yako yuko wapi?
Yuko pale, yuko pale dada yangu.
Eh? Pitia. Jambo.
Sijambo.
Marahaba. Naendeleaje? Wewe unafanya shughuli gani?
Nilikuwa nafanya kazi Tabora.
Unafanya kazi Tabora.
Ndio.
Kwa umerudi nyumbani. Shule. Usome. Kwa nini sasa?
Mamangu alipata matatizo akawa amezaa mapacha wawili, alikuwa hamna mtu wa kumsaidia, ndio maana nikaanza shule ili nimsaidie.
Nendeni mbele.
Kuna wakubwa eh. Njoo.
Na huyu?
Una uzao. Kwa hiyo mapacha ni wapi?
Huyu hapa
Kwa hiyo bosi wote ndio kwa anahangaika kuuza ndizi.
anisaidia.
Maskini. Huyu Mungu amemfanya kuwa baraka kwenye uzao wako.
Amina.
Na mimi na uhakika kupitia jina lako nani?
Alhaji.
Alhaji. Kupitia Alhaji utaona baraka nyingi sana kwenye familia yako.
Amina.
Kwa hiyo kuna siku utakumbuka kwamba nilifanya vyema kumzaa Alhaji.
Amina.
Na wewe unaona unasoma? Wewe mwana mkubwa. Unasoma? Wapi?
Amen.
Sasa mimi na salamu nimetumwa na mwenyekiti wetu wa chama
Ndio.
taifa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jana alifuatilia na akaona Alhaji alivyojieleza namna anavyofanya shughuli ya kuuza ndizi ili kukuunga mkono mama, kwanza kwenye matibabu yako, lakini pia kulipa hata kodi.
Ndio.
Aligusa sana. Moja, anasema ameona mambo mengi ndani ya mtoto wako. Ameona upendo alionao, ameona jinsi gani mtoto wako ambavyo anapigania maisha ya mama, lakini pia ameona kipaji chake cha biashara, kwa sababu alikuwa anatunza ndio mpaka akafika hatua kupata 20,000 kutoka kwenye shilingi elfu ngapi? 4,000. Kwa kuwa yeye ni mama na anajua mateso, changamoto mnazozipitia kina mama, ameamua kukubariki kupitia Alhaji. Kwa Alhaji, rais amenituma nikwambie anakujengea nyumba.
Amina.
Kwa hiyo mtatoka kwenye kupanga na hiyo nyumba ndani ya mwaka huu itakamilika.
Amina.
Na tayari nimeshamwambia mtendaji mkuu wetu wa serikali wa mkoa, wanatafuta kiwanja, na kiwanja kishapatikana na hela ameshatoa za kujenga nyumba mpaka ikamilike na kuweka na vifaa kama ni viti, meza, kitanda. Lakini na pili kaniambia atamsomesha Alhaji.
Amina. Ubarikiwe.
Lakini na tatu atakupa mtaji wa milioni 5. Sasa huu mtaji wa milioni 5 utakuwa unachukua, wanakagua hesabu biashara unapokwenda, wanakuongeza. Kwa hiyo utaanza na mtaji wa milioni 1, yeye ameweka milioni 5. Lakini ukifanya vizuri unaongezewa, unaongezewa, mwisho wa siku usio kapewa zote kwa mkupuo afu ukapata hasara.
Lakini jambo la nne, kesho unaenda hospitali ukapimwe, ili kama kuna uvimbe huo bado unaendelea kusumbua, basi hatua zichukuliwe za madaktari, na yenyewe yote atasimamiwa na serikali ya mkoa na mkuu wetu wa wilaya ya hapa Kigoma mjini. Hizo ndio salamu za Daktari Samia Suluhu Hassan, na ndio upendo wake kwako, familia yako, lakini pia kwa ndugu yangu Alhaji na kwa Watanzania wote, ya kwamba kuwapata watoto wa namna hii kwa kipindi hiki wanachohangaika kwa ajili ya familia sio jambo rahisi. Na hata pale siku kwenye mkutano jana kaja kwa ajili ya kufanya biashara. Maskini ya Mungu hakuja kwa ajili ya kutafuta msaada. Maana yake mtoto kama huyu hakukata tamaa. Aliamini ana uwezo wa kutoa mchango na kumsaidia mama yake mzazi. Kwa hiyo na wewe shule, sawa? Unanisikia? Daktari Samia anaruhusu watoto wa kike kuendelea nini? Kwa kusoma. Usikubali kukaa nyumbani. Tupambane na elimu. Sawa? Huyu tayari wameshaanza kumtafutia shule nzuri hapa hapa. Haendi nje. Alikuwa anataka kuniambia bwana twende wote nini na kuacha hapa pale aje. Sawa? Nataka kubaki na mama ili aendelee kwa sababu wewe ndio unayeweza kumwangalia mama vizuri. Na ile biashara utakuwa unafuatilia na wewe mwenyewe, si ndio? Haya, kuna lolote lile?
Hamna. Bali tunasema asanteni na Samia Suluhu aendelee kujali wajane na mayatima na watu wote wa CCM.
Sisi tunakushukuru. Alhaji, una la kuniambia? Unawaza nini? Mbona kama kuna kitu moyoni?
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wa yatima, wewe ni Mungu wa wajane. Baba, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako Baba. Baba, umeonekana Yesu. Baba, wewe ni Mungu, utabaki kuwa ni Mungu daima zote. Wewe ni Mungu, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako Baba. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Mungu wangu wa mbinguni. Asante Baba.
Haya, Mungu tunakushukuru kwa wema wako.
Mungu. Asante Baba.
Asante kwa mapenzi yako. Asante kwa uaminifu wako. Asante kwa huruma yako. Asante kwa fadhili zako. Endelea kuilinda familia hii na kuwatunza. Wape afya njema ili waendelee kushuhudia ukuu wako na wema wako. Walinde watoto hawa, mlinde na baba yao, ukampa afya njema ili aendelee kuwa baraka katika maisha yao. Asante.